Inaona. Ndio Biblia inasema ukungu ukapanda ukaja juu ya uso wa ardhi. Kwa ardhi kama ina uso, kila mali inakuona, inakuangalia ardhi. Ardhi ndiye shahidi wa maisha yako. Kila unakokwenda unaikanyaga, inajua umefanya nini wewe. Ardhi inajua. Fungua mdomo wako, sema amen. Fungua sauti yako, sema amen. Inua mikono tena, sikia. Sema amen. Ardhi na nini? Mbona uongei? Ardhi na nini? Na kila mali nakuona. Hata jana ardhi imefanyaje? Mkiwa mnagombana mke wako, ardhi inafanyaje? Unapowaibia hela watu, ardhi inafanyaje? Mbona hutaki kuongea? Shika mkono jirani yako, mwambie mambo yote unayoyafanya ardhi inakuona na inajua, na ukiendelea kufanya mabaya, ardhi itaachama ikumeze kwa sababu ya ubaya wako. Mwambie kwa sauti, acha mabaya. Sema amen. Unapenda kuiba, ardhi inafanya nini? Mbona useme? Unapotukana mume wako, unatukana watoto, hataki kusema kwa sababu unajishitaki. Sema amen. Kwa ardhi ndiye shahidi mkuu wa maisha yako. Maana huwezi kila ukienda, kila unachofanya ardhi inaona. Unaoga inaona. Unapika inaona. Unaiba inaona. Unachumbia inaona. Unazini ardhi inaona, huyo ndio huyu anazini. Sema Yesu nisaidie. Mbona useme sema Yesu nisaidie. Unaficha hela? Ardhi inaona. Umeficha shilingi ngapi usijazaje kanisani? Umekusanya zile milioni 7 7 zile umeweka, ardhi inaangalia. Kwa hiyo ardhi mwisho wa siku utakapozidisha ubaya itaachama ikumeze. Maana umezidi. Umekuwa nyang'au. Hautaki Mungu. Hata siku naahirisha kuja kanisani. Ardhi inafanyaje? Naomba uongee, ardhi inafanyaje? Bado nadanganya mchungaji, oh sikuja, nilikuwa na mama mkwe alinitembelea. Ardhi inasema Oh, sina cha kumtolea Mungu, mimi sina chochote. Ardhi naona mfukoni kwako kuna hela. Na zingine umeacha pale chini ya kitanda pale, zingine umeficha chini ya sofa, ardhi naona. Shika mkono jirani yako. Mwambie zile hela umeficha ambazo hujalipia hata fungu la 10. Mwambie kwa sauti, ardhi imeona. Wakati unaficha, uso wa ardhi unakutazama. Hatuhitaji kutafuta malaika. Wengine wanauliza, nani ameniona? Nani ameniona? Unanisingizia. Ardhi ilikuona. Walio hai katika Bwana waseme amen. Nisomee pale. Na huyo mtu msomaji apewe mic. Brother Joab anaweza kuwa anasoma. Kitabu.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Amen. Kwa sauti yako kila mmoja fungua mdomo sema amina. Sijasikia sauti yako. Nataka uondoe ka kiburi. Uondoe kama majivuno kako. Shika mkono jirani yako. Mwambie wewe ni mazao ya ardhi. Mwambie wewe ni kipande kidogo cha udongo unayotembea tembea hapa duniani. Mwambie wewe ni udongo unaotembea. Haleluya. Kwa hiyo sikiliza, tembea kwa makini. Maana wewe ni kipande cha udongo, wewe ni ardhi ndogo iliyotengenezwa ikapulizwa pumzi ya uhai, halafu inatembea tembea. So kama wewe ni udongo unayotembea, unaenda Nairobi, unaenda Dar es Salaam, unaenda sijui Cairo Misri, unaenda Hong Kong, Unaenda Marekani, unaenda Ulaya, unaenda Bujumbura, Rwanda, wapi? Kumbuka usisahau wewe ni ardhi, wewe ni udongo. Mwambie sasa, acha mabaya, mwabudu Mungu, mheshimu Mungu. Mshike mkono, mwambie ukiendelea kufanya kiburi, ardhi itakurudisha ulikotoka. Ndio watu wanasahau. Anafikiri kwa sababu yeye anatembea na pumzi iliyo hai, hajui kama yeye ni udongo. Na huwa mara nyingi watu hawataki kurudi wapi walikotoka, sio? Hakuna mtu anapenda arudi hapo. Lakini sheria itakurudisha. Kwa mkumbuke Mungu, mtumikie Mungu, mtolee Mungu sadaka, mtumikie Mungu, mheshimu Mungu, mfikirie Mungu. Hata usipoitikia, Kiswahili changu kinaingia kwako. Unaona Wakristo wengi hata katikati ya wiki hamtaki kuja kanisani. Huwezi kukuta mtu anakuja kanisani, majivuno na mambo mengi. Yaani mimi taangalia Jumapili, taangalia kama taenda. Nina wageni, mjomba wangu anakuja, shangaza anakuja kunishangaa. Namsubiri aje nishangae. Wewe ni ardhi, na muda wa watu usioujua utarudi. Kachonjo. Na wakati wa kurudi kengele huwa haipo, ni kimya kimya, kama upo kumbe unaenda. Kachonjo, shauri yako. Inafika saa kumwabudu Mungu hauna habari, unajivunia mauno yako, na hivi neno kanenepa nyuma, ndio kabisa. Hutaki kuelewa. Kumbe hata huko kunenepa nyuma ni kakipande ka udongo kameongezwa hapo nyuma, kasikuletee shida, katameguka. Shauri yako, shauri yako. Inafika saa ya kumtolea Mungu hela, unazificha hizi hela zako ulitoka nazo ardhini. Sina cha kutoa, natoa roho yangu. Haya, tutaona kama utaondoka nazo. Hayo manguo umejaza mabegi 7, tunaona kama utayavaa siku ya kifo chako. Kama hujazikwa na sanda ndogo tu. Siku hizi watu wameelimika elimika, wanakuangalizia mtandio mmoja na miwani yako hiyo, wanaangalia angalia na hizo ndara wanakuvisha pamoja na hiyo sketi na blouse, wanaona usije ukawalani bure, wanakupaka na lipstick shine kidogo, uende na rangi kwa mdomo. Ndio Wasamaria wema wachache wanakubeba, wanakupeleka. Alafu anakuja mhubiri anasoma neno, wewe ni mavumbi na mavumbini umerudi. Tembea bila mpa Yesu. Wanakuzika. Wewe ni kipande cha ardhi. Be careful. Kuna mambo. Hebu niangalie jirani yako muulize una mambo. Muulize una mambo mengi, eh? Una mambo mengi. Mwambie utayaacha hayo mambo mengi siku moja. Inua mikono juu. Tamka kwa sauti, sema Baba nisamehe. Nimezidi kutokuwa mtiifu. Sina ibada za kutosha. Sina sadaka za kutosha. Nimekuwa na kiburi nyingi. Sema kwa sauti, nisamehe Baba. Maana mimi ni kipande cha ardhi. Sina lolote, sina chochote. Sema kwa sauti, Baba nisamehe. Shusha mikono. Wakristo mna malingo, mna majivuno wa Kristo. Mna kaa kiburi fulani siku hizi, mmeota kaa kiburi fulani hivi. Hamtaki Mungu. Aliyekuwa naimba kwaya siku hizi hataki kuimba. Ukimwambia njoo imba anatoa masharti. Mnilipe. Mniandalie hela ndo nije niimbe. Hivi mnashinga? Wewe ndugu fundisha kwaya, mnanipa bei gani kama nikifundisha? Mnilipe. Tukulipe. Wewe kipande cha ardhi. Unataka kufanya kazi ya Mungu kwa malipo, mpatane bei na Mungu. Haya, endelea, tutakuona.
Ufagia kanisa, mnanilipa ngapi? Nafagia vizuri tadeki. Shilingi ngapi zipo? Wewe hiyo ardhi ya Mungu na kanyaga unalipa ngapi? Shika mkono jirani yako mwambie acha majivuno yako wewe. Mwambie kwa sauti acha hicho kiburi wewe. Mwambie hicho kiburi hicho toka nacho kijijini kwenu wewe kitakufanya ufe mapema. Mwambie acha mara moja. Unawaelewi? Wewe ni mavumbi. Wewe ni nani kwanza wewe? Wewe una nini? Wewe si mtu tunakufa dakika moja tu tunakusahau, baada ya wiki moja hatuna hata habari na wewe. Unaingia ndoa, nimeolewa, sio kuja kanisani mume wangu. Ukifa anachumbia pale pale msibani. Wale wale waliaji wanalia wanamkojeza. Pale pale hujazikwa kishachumbia. Tena mimi nakuja kulilia miguuni. Pole jamani, jamani Mungu atakufariji jamani. Kumbe sio msiba, analia, naomba uchumi. Na huyo ndiye mwanaume alikuwa haji kuomba Mungu tunampikia mayai. Naomba nikwambie siri moja. Kila mali unayoona duniani hapa utaiacha na hutaondoka na kitu hata kimoja. Mimi nashangaa hata utoleage Mungu sadaka. Wai, hizi hela zitaisha, ulikuja nazo? Wewe hujajifunza tu ukajua. Kwa Mungu akatoa mwanadamu katika ardhi akamweka hapo. Kwa ardhi imezaa mtu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9. Mwanzo 2:9. Inaandikwa, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani. Kila mmoja sema amen. Nataka sauti za watu walio hai, sema amen. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, lakini pale pale ukachipushwa mti wa uzima katika ardhi. Hii ardhi iliyotoa mwanadamu ikatoa na miti mingine kutamanika kwa matunda. Ndani ya ardhi hii ukaoteshwa mti mmoja unaitwa mti wa uzima. Hii ardhi ilitoka mtu, hii ardhi ina uso, hii ardhi imechipusha miti mbalimbali, na kuna mti wa uzima.
Nataka leo hii ardhi ikuchipushie maisha mazuri kwa jina la Yesu. Mbona husemi amina? Nani aliyekulaani wewe? Nani aliyekuroga hata usipokee baraka siku ya leo? Inua mikono, sema, ewe ardhi, sikia neno la Bwana. Leo nakuamuru kwa jina la Yesu, uchipushe mambo mazuri kwa ajili yangu.
Sema uchipushe nyumba, magari, mashamba, viwanja, furaha, maisha mazuri kuanzia leo yachipuke. Sema kwa sauti, kwa sauti kubwa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa sauti kubwa sema amen. Asiyefurahi sema amen.
Nataka niamuru ardhi leo. Nataka niamuru ardhi leo ikuchipushie miti ya matunda ule ushibe kwa jina la Yesu.
Lakini sio hiyo tu, uchipuke na mti mwingine hapa, mti wa uzima. Hebu sema mti wa uzima. Hapa si sauti zenu. Sema mti wa uzima. Maana yake ni nini? Kama ardhi inachipusha mti wa uzima, maana yake yanaweza kuchipuka, unaweza ukaishi bila kuugua. Unaweza ukaishi ukawa na afya nzuri, sio na migogoro. Sio lazima kwa kuwa watu wote wanarogwa na wewe urogwe. Sio lazima kwa sababu watu wote wanalala njaa na wewe ulale njaa. Sio lazima kwa sababu watu wote wanapata shida na wewe upate shida.
Hapana. Naamuru mambo mazuri yachipushwe kwenye ardhi kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Mambo ya kufurahisha maisha yako.
Kwa tumeona Mungu, tumeona ardhi na uso. Ardhi imetoa mtu. Ardhi imechipusha miti ya kutamanika na kuliwa na mti wa uzima. Mambo mangapi haya? Twende pamoja. Mlio na akili za kimungu sema amen. Haya. Twende jambo la tano hapo. Mwanzo 2:19. Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni Na kila ndege wa angani. Mungu amefanya katika ardhi nini? Kila mnyama na nini kingine? Kwa hiyo haraka haraka nitazame, ardhi ndiyo inayotoa kila kitu kilichoko duniani. Nimesemaje? Tuseme wote, nimesemaje? Kama unataka mambo mazuri yatokee maishani mwako, nitazame mimi. Hata kuangalia watoto, niangalie mimi. Usikae kanisani kwa hasara, niangalie mimi. Kama unataka mambo mazuri ya kuandame wewe, shughulika na ardhi. Hujanielewa ninachozungumza. Uwe na maarifa ya kuicontrol ardhi. Ardhi ndio ina kila kitu. Ardhi ndio imebeba baraka zote. Nimesemaje? Na sio tu imebeba, ndio inayotoa baraka zote. Na mikono. Tamka neno, sema popote nitakapokanyaga duniani, ardhi inichipushie mambo mazuri, isinikatae wala isiniletee shida. Sema leo naamuru ardhi inikubali katika dunia hii, iwe ni asubuhi au mchana, iwe ni jioni au usiku. Sema ardhi, sema tena, sema tena, sema tena, ninakuamuru uachilie kwa kubwa. Sema amen. Kwa hiyo turudi nyuma, tumeona ardhi ina uso. Ardhi hiyo hiyo imechipusha miti. Ardhi hiyo hiyo imetoa mwanadamu. Ardhi hiyo hiyo imechipusha mti wa uzima. Mnaoelewa kwa sauti kubwa semeni amen. Amen. Muulize jirani yako, unatamani ardhi ikuchipushie nini? Muulize. Hasemi. Okay. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nisema usiele, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Nini kimetokea? Laana. Ardhi imepewa laana. Kwa nini ardhi imelaaniwa? Kwa sababu Adamu amekosea, Adamu amefanya dhambi. Tangu wakati huu ardhi ikaanza kuwa na tabia mbaya, maana imelaaniwa. Mungu amesema nini pale? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake, kwa uchungu siku zote za maisha yako. Hata sio miaka miwili, siku zote. Ardhi imelaaniwa na imeagizwa, ardhi imeagizwa ikupe mazao kwa uchungu. Ardhi imefanyaje? Malizia neno. Ardhi imefanyaje? Kumbe amsikilize. Ardhi ikupe mazao kwa uchungu, sio kwa furaha, sio kwa raha, sio kwa kicheko, kwa uchungu siku zote za maisha yako. Sasa niangalie, ardhi ndio iliyobeba agizo la kukusumbua wewe siku zote za maisha yako. Mshike mkono jirani yako. Mwambie kwa sauti, ardhi iliagizwa imsumbue mwanadamu ale kwa uchungu siku zote za maisha yake. Mtikize kidogo, mwambie ndio maana unaona wewe unasumbuka sumbuka sana. Mwambie naangalia hata uso wako umeanza kujikunja kunja. Mwambie wewe unateswa na ardhi wewe. Mwambie usote ardhi imeagizwa ikusumbue wewe. Hello? Hello. Sasa watu wote wanakuwa kwa uchungu siku zote. Unasonga ugali hata kama uivishi na kuchoma mdomo bado. Unanunua samaki kwa bei kubwa, mfuko wako na kuchoma kwenye koo.
Msomi anasumbuka, asiyesoma anasumbuka. Mtawala anasumbuka, mtawaliwa anasumbuka. Yaani watu ni kuchambana usumbufu. Yaani ni laana ya ardhi. Na mwanadamu hakumbuki kilicholaaniwa ni ardhi imletee matatizo, ili arudi kwa Mungu alegeze kifungo hicho kwa kuvunja laana ya ardhi.
Watu wanasumbuka. Hadi imeambiwa itakuzalia mazao.
Na uyale kwa uchungu siku zote za maisha yako. Hebu angalia pale tena. Imeandikwaje? Tuko Mwanzo 3:17 pale. 18. Hebu nisomee jawabu pale.
18 inasema michongoma na miiba itakuzalia.
Umesikia? Nini?
Michongoma na miiba itakuzalia.
Aha.
Nawe utakula mboga za kondeni.
Michongoma na miiba. Michongoma. Michongoma na miiba. Hebu shika mkono jirani yako mwambie pole kwa miiba inayokuchoma maishani mwako. Mbona mwambie kwa sauti? Mwambie ninaona miiba mingi imekuzunguka. Mshike kwa mwambie kwanza una mwiba wa madeni, una mwiba wa ugonjwa. Mwambie hata uso wako umejaa hasira hasira. Mwambie pole. Watu wana miiba. Sema amen. Mtu anasema miiba mbele na nyuma, mume ni mwiba, mtoto ni mwiba, jirani ni mwiba, kazi ni mwiba, kila kitu ni mwiba. Mbona choma tu. Ukigeuka hivi umechoma, unachoma kila kona.
Lakini leo kwa jina la Yesu kila mwiba na ukata leo kwa jina la Yesu. Nalegeza huo mwiba kwa jina la Yesu. Inua mikono, piga kelele, sema napokea kwa jina la Yesu. Sema aina yoyote ya miiba inayonichoma choma, sema leo naikatakata. Sema laana ya ardhi, sema leo naivunja mara moja. Sema potea kwa jina la Yesu.
Haleluya. Ardhi. Usicheze na hiki. Nikwambia leo nataka tuongee na udongo. Nikaagiza muje
Bwana kuhurumia kusaidia kwa jina la Yesu. Maana kuna miiba inakusumbua. Watu wengi wamejaa machozi ya miiba na michongoma. Watu wengi wanalia kwa miiba na michongoma. Wacha Roho Mtakatifu aondoe miiba na michongoma juu yako. Wacha neno la Bwana ondoe miiba na michongoma katika mwili wako. Watu wamekukataa lakini Yesu amekukubali. Watu wamekufukuza lakini Bwana amekupokea. Dunia imekukataa lakini mbingu inakuhitaji wewe. Piga kelele, sema moto!
Haleluya! Katika kitabu cha Yohana Injili Yesu anasema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Mkifanyaje? Hilo nitalifanya. Malizia.
Sema mkiomba lolote kwa jina langu, sema hilo nitalifanya.
Sasa nataka leo tuombe hili hapa. Tuvunje laana iliyoko kwenye nini? Iache kutuandama.
Sinaongea na watu hapa.
Ardhi iache kukuzalia nini na nini? Wewe mwanadamu, wewe ni roho. You are a spirit. Wewe ni roho. Wewe ni roho. Ukiongea lolote, wewe ni roho, hilo liloongea litatenda kazi. Maana wewe umetokana na Mungu.
Ukisema laana potea, itafanya nini? Itapotea. Maana Mungu amekupa mamlaka. Yesu amesema nawapatia mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Inua mkono mmoja, sema ewe laana ya ardhi, laana ya michongoma na miiba, toka maishani mwangu, potea haraka sana. Sema shetani, ondoa jina langu kwenye orodha ya watu unaowatesa. Sema nimekataa kuteswa na laana zako shetani ulizosababisha juu ya ardhi. Kwa sauti kubwa sema nimekataa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mmoja sema amen.
Haleluya. Naongea na watu waliokufa au watu walio hai? Nasema haleluya. Lazima utembee katika neno la Mungu na ukae katika mamlaka ya Mungu. Sinaongea na watu hapa. Kuna mambo ukiyakataa hayatatokea. Ukiyakataa, oh, ni ugonjwa wangu. Unakumbatia ugonjwa wako. Wewe ni mjinga wewe. Kataa. Kataa ile ugonjwa.
Hapo. Shika mkono jirani yako mwambie kataa wewe. Utikise hivi mwambie hayo matatizo nao kuandama andama wewe.
Mwambie akatae kwa ukali kabisa. Na ufoke na uwe mkali wewe. Mwambie kataa.
Sema amen. Wewe ni msichana unataka ukatae kuolewa ovyo. Unasema sitaibiwa kama kitumbua cha Nyerere Road au kule wapi Rufiji. Kaolewa vizuri, unakataa. Wewe ni mtu wa thamani sana. Basi na nakata tamaa. Oh, sinaona hakuna wa kunioa. Nikipata yeyote tu naenda. Acha upumbavu. Nadanganywa danganywa tu. Wewe ni mtu wa thamani sana. Mtoto wa kike ni lulu. Hapa duniani mtoto wa kike ni mtu wa muhimu mno. Dunia haiwezi kwenda bila wasichana. Wewe ni wa thamani sana wewe.
Wacha kujipunguza bei wewe dada, wewe vipi?
Kujisimamia.
Asipokupenda huyu utapenda na yule pale. Mwanadamu sio mmoja, usiseme amen. Akikukataa msukuma, mkelewa atakupenda. Mkelewa akichelewa, mzinzi atatokea. Mzinzi asipokuja kuna mjita. Mjita akichelewa bado kuna mzaramo. Mzaramo akiinga kuna mua. Utapendwa tu wewe.
Sinaongea na watu hapa. Oh, usipokubali nizini na wewe sitakuoa. Mwambie potea. Uzinzi na kuolewa ni vitu vingapi? Ndoa ni ndoa, zinaa ni zinaa. Siongea na watu hapa. Wanaume wengi akitaka kumdanganya msichana anambia nitakuoa ili kuoa utulale kwangu siku tatu. Nikuangalie kwanza ndio nikuoe. Na wewe kama ushajikatia tamaa, unajipeka kama kitumbua kilicholala. Nimekufa. Unaharibu thamani yako. You are the precious. Wewe ni mtu wa thamani sana. Usiongee na watu hapa.
Tulia. Jitulize wewe. Soko lako mtoto wa kike hawezi kupotea hata siku moja.
Wewe vipi? Tena wewe umeokoka kabisa kwa kanisa. Ukose mwanaume. Nani amekwambia?
Mimi ndio nabii na kutabiria kila msichana hapo utaolewa vizuri kwa jina la Yesu.
Mimi ndo naongea. Usisikize wale wa mama wenye midomo ya kipepo. Hii jamani, wewe mtoto wa kike, yaani wewe ulikosea, ukaenda ukafanana na mwanaume. Hapo sasa ndiye anakushusha bei. Aliyekwambia mwanaume ana sura mbaya nani? Mimi hapa ni mwanaume na sura nzuri kabisa. Yaani mimi unaweza kuniambia na sura mbaya? Weusi wangu una thamani sana
kuliko weupe wa mzungu.
Namdanganya nani? Ukiwa mweusi jivunie weusi wako. Kwani nini? Hizi ni rangi, rangi zote ni sawa. Weupe sio rangi ya blue, hakuna rangi, ni rangi.
Na Mungu ana akili akaweka rangi mbalimbali. Na akaona Samuel Dominic niwe mweusi ili watu wakiniona amuone yeye. Haleluya.
Lazima upende rangi lako. Shika mkono jirani yako, mwambie penda rangi ulionayo wewe.
Mwambie ipende pua yako. Mwambie hata kama imelala au imebinuka kama kikombe, mwambie hiyo ndio nzuri zaidi kuliko ya jirani yako.
Haleluya! Inua mikono juu. Sema ninatangaza kuanzia leo.
Mwambie sura yangu ni nzuri kuliko sura za watu wote duniani. Na hakuna anayefanana na mimi. Mimi nafanana na Mungu, nafanana na Yesu. Nina thamani kubwa, hakuna kama mimi.
Sema hakuna kama mimi.
Haleluya! Mpe Bwana vigelegele na sifa kwake. Haleluya!
No one like you. Hakuna kama wewe. Sema amen. Ukitembea duniani kote utafute mtu kama mimi hutamuona. Ni mimi tu na mambo yangu, niko hivi na hakuna anayefanana mimi. No photocopy. I'm original. So lazima ujiamini.
Mwingine hadi nasema usizae.
Mwingine hadi ninasema usiolewe. Mwingine hadi nakwambia usijenge nyumba juu yangu, sitaki.
Mwingine hadi ninakwambia usiwe mzima, inaongea.
Inua mikono juu. Mimi nashangaa nikisema inua mikono wewe uinue. Nitakufuata tu. Uzuri mimi ninakuja hapa hapa. Inua mikono.
Sema sauti zozote zinazoongea kutoka ardhini, kama zinaongea mabaya juu yangu, leo nataka nizinyamazishe kwa jina la Yesu. Ardhi, acha kuongea mabaya juu yangu. Kama kuna watu waliokutuma, na mimi Mungu amenituma nikwambie unyamaze mara moja. Sema nyamaza mara moja, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Natamani makofi ya kiwango yamfikie Baba wa mbinguni. Sauti inanilia kutoka katika ardhi. Niangalie. Ndio maana kuna mtu mwingine unazaa watoto hawaendi shule, maana ardhi inaongea kinyume na familia yako. Kuna mtu mwingine ukiolewa ndio inavunjika, maana ardhi inaongea kinyume na wewe. Kuna watu wameituma ardhi, inaweza ikatumwa. Nimesemaje? Naomba ongee. Wanachukua hii ni gauni, hii ni gauni yako, hii gauni, hii ni gauni. Wanaichukua gauni, wanaenda eneo la Mararoni. Mararoni ni wapi? Wanachimba kwenye udongo, wanafukua, wanasema hii gauni ya Mariana, huyu mtu akiwa Mariana, ardhi tumekutuma, tumezika hapa, tunakutuma yafuatayo wewe ardhi, asiolewe, asipate hela, asipendwe na watu, na kila atakako kwenda kataliwe, na awe mgonjwa, na asiwe na akili. Ardhi, umesikia? Wanachukua mbuzi, mbuzi dume la laki moja, wanalichinja, wanaipa ardhi sadaka ya damu, wanachulizia pale tu, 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 tu. Asifanikiwe Mariana, asiolewe, asizae, asiwe na chochote, kokote anakoenda, mwanaume wote akimuona muone kama mwanaume mwenzake. Wanaituma ardhi, wanafukia hapo, alafu wanaondoka, wanasema tumemaliza. Sasa Mariana ataenda Mwanza mjini, atapata lipstick, si lipstick, haolewi. Atafungua duka, haliendi. Ataenda kutibiwa hospitalini, magonjwa hayaishi. Akilala kichwa anachanganyikiwa, maana ardhi imetumwa kumkataa. Popote nikufanyia hayo, nimeyavunja leo kwa jina la Yesu. Ninalipua yote kwa jina la Yesu. Uachiliwe leo. Nasema uachiliwe leo. Ino mikono sema lazima niachiliwe leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sauti kubwa sema amen. Sasa huyu Mariana huyu hata kija kanisani kuokoka hata simama. Ardhi iliagizwa kila anakokwenda yeye mwenyewe ajikatae na watu wamkatae. Ndio maana kuna watu wanajikataa. Naongea na watu hapa. Kuna watu wanafanyaje? Ya. Kuna wadada hata kija mkijana mchumbia, dada nimekupenda nataka nikuoe, anamwangalia jicho moja kuanzia chini mpaka juu. Unioe mimi? Hivyo naona mimi ni size yako. Alafu anaondoka. Wewe unafikiri malengo ya mtoto wa kike? No! Ndivyo walivyomfunga kwenye ardhi. Ya kwamba kija mwanaume amkatae. Kuna watu wanakataa ajira. Kuna watu wanatoroka waume zao kwa nyumba, anaacha mafriji na manyama na mafuta yamekaa. Nakwambia sijisikii kuishi na mwanaume. Kwanza siku hizi maisha ya utumwa sitaki. Nataka kuwa huru. Anahama kutoka Kilimahewa anaenda kupanga Nyanshishi. Ameacha mwanaume. Ndivyo walivyomroga. Wameagiza ardhi yeye mwenyewe avuruge maisha yake, asijue cha kufanya, achanganyikiwe. Nabii wa Bwana, nimesimama, kila maagizo mabaya yaliyoagizwa juu ya maisha yako na yabomoa leo. Nani kunasema yavunjike yote na yapotee kwa jina la Yesu. Kila mmoja sema amen. Iwe ni wachawi watatu watano walikusanyika wakachinja mbuzi wakakuroga wewe mtoto wa kike au wewe mtoto wa kiume, wakasema ukiwa Mwanza usifanikiwe, ukiwa Dar es Salaam usifanikiwe, uende Kigoma, Tabora au Dodoma usifanikiwe. Nabii napeperusha bendera ya kukutoa hapo. Hebu sema natoka kwa jina la nani? Haleluya. Ardhi inaagizwa. Ardhi inaagizwa.
Na wewe ni roho. Tena wewe una roho ya Mungu. Ndani yako kuna roho hizo. Kuna roho yako na roho ya Mungu. Sasa mkiagiza ardhi itafanya. Tatizo lako wewe kichwa chako hakielewi. Nikwambia njoo tuiagize ardhi, tuikomandi. Hebu sema kukomandi. Sema tukomandi. Hiyo ni English.
Come on, wenye akili nzuri waseme amen. Sema lazima niamuru mambo. Toa sauti mwanaume na mwanamke, sema lazima niamuru mambo. Sema lazima nitumie nafasi yangu mimi kuamuru mambo na yatokee. Sema kuanzia leo naamuru mambo.
Haleluya. Kwa unaweza ukachukua ardhi kama hii niliyobeba mimi, unaining'iniza hewani, unaifanyia maagizo.
Naongea na watu hapa. Unaambia wewe ardhi nakupa damu ya Yesu leo. Usinizalie michongoma na miiba. Usile watoto wangu. Usiharibu uchumi wangu. Usimeze duka langu. Usimeze ndoa yangu. Usiharibu afya yangu. Ardhi inasikia. Sinaongea na Watanzania hapa. Ardhi inasikia. Na itafanya hivyo ulivyoamuru wewe. Walio na akili kubwa waseme amen.
Inua mikono. Sema leo nachukua mamlaka ya kuiamuru ardhi.
Ardhi, usikubali kutekeleza maagizo mabaya uliyoagizwa na maadui zangu. Sema leo nakupa maagizo mimi mwenyewe na uyatii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wenye haki waseme amen. Walio na Yesu waseme amen. Wanaokwenda mbinguni waseme amen. Wanaoamini wataiamuru ardhi itatekeleza mawazo yao waseme amen.
Haleluya.
Tunaelewana hatuelewani? Tunakwenda hatuendi? Tuamuru tusiamuru? Tukomande au tusikomande? Haleluya. Inua mikono, sema leo napokea mamlaka ya Yesu. Inua mikono juu sana, wacha maringo mbili, sema napokea mamlaka ya Yesu. Sema ardhi, ardhi, ardhi. Leo, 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 leo nimepokea mamlaka, naenda kukuamuru, lazima uachilie mabaya yote uliopewa na wabaya. Kila mmoja inua mikono, sema wabaya wangu wote, mambo walioamuru ardhi initendee mimi, sema leo nayatengua. Hata unayemtazama kwa Facebook, Instagram au kwenye mtandao wa YouTube, unaweza kuamuru ardhi ulipo, ukiambia iachilie maisha yako. Wewe unayetazama kwa mtandao na umefungiwa uzazi, umefungiwa usiolewe, umefungiwa usipate hela, anza kuamuru ardhi hiyo, iambie ardhi, achilia mambo yangu. Mungu yuko pamoja na wewe, atakwenda kufungua maisha yako. Wenye haki waseme yes. Mapacha, mapacha. Kuna mtu mmoja leo anapokea baraka kujenga nyumba juu ya ardhi yake. Sema yes.
Haleluya. Haiwezekani wachawi watuzidi maarifa. Ongea na watu hapo. Wachawi wanajua kutumia nini? Na wanatoa na kafara au sadaka. Tena yanaenda wakati usiku wa manane. Yako serious, amechukua mbuzi dume lenye mapembe marefu. Wanakubali hasara, wanamchinja. Mbuzi anajitetea, wasema tulia hapa tunafanya mambo. Chinja. Hapo anasema huyu Mariana, huyu Mariana magonjwa asimtoke, huyu Mariana asiwe na akili ya biashara, huyu Mariana akipata mume amkatae mwenyewe, huyu Mariana akizaa mtoto mnyonge mwenyewe. Alitekeleza hayo, wanazika ndani ya mchanga, wanafukia hapo, wanasema tumemaliza. Hapo wanatoka. Fuatilia Mariana maisha yake. Ndio watu wasikia ameua mumewe, amenyonga mtoto. Ndivyo ardhi iliagizwa. Kuna wengine anatoroka ofisi, alikuwa ameajiriwa, anapata mshahara mkubwa, anatoroka ofisi yake mwenyewe.
Ardhi iliagizwa hivyo. Naongea na Watanzania wenye macho na masikio wanaonisikiliza.
Hapa wote mlipo hapa, kila mtu ardhi imeagizwa mambo fulani juu yake. Kuna wengine ardhi imeagizwa isikuruhusu kukamata 500,000. Wengine ardhi imeagizwa usije ukapata mwanaume wa maana, waje vichaa vichaa ndio waje wakuoe.
Ndio lakini ukitokeza umevaa vizuri mtoto wa kike, wanaokuja ni wavuta bangi, tena pia anavuta. Wanakupuliza, sister nimekupenda. Ndivyo hali iliagizwa. Walikuagizia hao watu manyang'au nyang'au, waje kunyang'au nyang'au na wewe. Naongea na watu hapa. Mara nyingine nimeongea watoto wengine na baba, mimi kwa nini kila anayenichumbia ni Muislamu? Ndivyo waliagiza. Wache wenye maimuna na makata wakuoe wewe ili wakakukatekate maini.
Lakini leo una nafasi ya kusema no. Una nafasi ya kusema no.
Ndio maana niko hapa mwalimu wa neno na kufundisha. Shika mkono jirani yako, mwambie pokea neno hili linakuhusu. Mtikise hivi, usimwogope hata kama yeye anafanana na Yesu, wewe tikisa yeye. Hata kama amebunda bunda kama punda, wewe mkamate, mwambie neno hili ni la kwako wewe.
Mwambie usinichimbe mkwara wa uso mkali mkali wewe. Mwambie ninaona neno ni la kwako. Mwambie.
Utazame useme amen. Kuna wengine ardhi imeagizwa usiishi na Mungu. Wengine ardhi imeagizwa tu amekutolea kafara, amesema huyu mwanaume anapiga mke wake mpaka mpe ngeo amharibu sura. Ule urembo upotee. Ndio unaona maana akifika cha kwanza ni makwenzi. Hata hujakosea. Inaanza tu kama mchezo. Mama nani maji ya kunywa? Hatujachemsha jamani, hebu kuja. Unasogea kasha. Ardhi iliagizwa. Inua mikono. Sema maagizo mabaya yote yaliyoagizwa ardhi. Sema kwa sauti, leo nimeyatengua. Shusha mikono. Wengine ardhi imeagizwa usijenge mjini. Ndio maana unapokuwa mjini akili yako inasoma wapi? Ukaaje mjini wiki mbili. Hela zote unamalizia nauli kusafiri kwenda kwenu, unaenda. Hakuna kitu unaenda kufanya, unakata 200,000. Unacheka cheka na yule achawa kijijini siku tatu nne, unarudi mjini. Unapiga kazi we, ukipokea mshahara tena safari inaanza. Yaani wewe mshahara wako yote ni ya kusafiria. Hello. Shika mkono jirani yako mwambie zinduka wewe, mwambie zinduka. Wengine hadi imeagizwa wewe kila ukipokea hela uugue. Kwa ikikaribia tarehe za hela, unaanza kusikia vichomi, mgongo, makalio yanauma, kila mahala. Ukizipokea hizi zote kwa daktari. Dokta, nimekuja. Dokta anakuangaza kwenye miwani hivi, anaona huyu amepokea mshahara. Anaanza kuandika. Anakuandika Piriton 3 mara 3 mara 30. Homa Queen. Anaongeza na pia kwake, maana hata madaktari na wao sio watu wazuri. Naongea na watu hapa. Duka la kwake ni la dawa, naye ndio daktari, na umekuja afanyeje? Na hajauza, kwa nini asikupatie madawa hata mengine hasa ya kukutibu? Sasa ingiza hela. Tena kusoma kizarekodi, huwa unasikia na kizunguzungu, ndio dokta. Okay. Maana ajue hizi tarehe mshahara unaingia. Na ulivyomwamini daktari kuliko Mungu, na acha zote hapo. Mpaka na zingine unakopa. Na mikono juu. Inua, sema nimekataa kumalizia hela zangu kwa madaktari. Sema kuanzia leo sitakuwa mgonjwa. Nitakuwa mzima. Hii ibada ndio vidonge vyangu. Viniponye, niwe mzima, niwe na afya nzuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa sauti kubwa sema amina. Sasa mimi natoa amri. Nazuia magonjwa kwenye familia yako. Hii tabia kila mwezi watoto anaumwa, hela ungenunulia ukakanga nyama ukala, unapelekea tu watu wengine. I stop that business today in the name of Jesus. Wacha uwe mzima na familia yako. Sinaongea na watu hapa.
Wacha wenye dhambi waugue,
Wewe wacha waugue. Wasiomwamini Yesu watafanyeje? Lakini wewe uwe mzima.
Unasema na watu, nasema na vitu, nasema wewe mzima.
Sema napokea uzima. Unasikiliza sauti za watu wengine, sema napokea uzima. Na magonjwa zote zipotee kwa jina la Yesu. Sema amen. Toa sauti, sema amen.